Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chiko katika studio ya Radio Barawa katika moyo wa Mini. Leo ikiwa tarikhi ni 12 Aprili 2022 na tarikhi ya Kiislamu ikiwa ni Ramadhani mezi ama 10 ama 11 jisa kila moyo anzizo. Inshallah mujitu nashtakabala somo zitu, mujitu nashpa afia siku zisero na chigargara nashpa tawfiki ya sifanyiriza amali. Chiko inshallah taala jisa barnamiji yitu iza dini zina kinendo katika mezi wa Ramadhani mzima inshallah taala ruhu na afia ichiwa yiko inshallah kila munti saa 8:30 mpaka saa 9:15 jisio inshallah takuwa chiko mbele chinakhtumura mawaidha habu moi chimaliza kama yuko suali habu moi takuwa china kujariba kwasi china kuwadhiha inshallah taala. Leo katika tawfiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala darsi ya sisi ni muhimu zaidi na ni silaha ya muntu Islamu na maskini na idiyo yayo khadru kiskatira mudai tukuna tajiri na monera ama muntu na monera ama muntu na mdhulma. Iyi ni silaha yawe nayo utahaji kuwawe na kuondoka na mpa muntu chintu wala na miwa muntu mkulu jisawe kupata salama ambo jisawe kupata kazi yofanyirizoa. Iyi ni dua. Ad-du'a silahul mu'min. Dua ni silaha ya muntu mu'mini na kabilowana ni karka moi karka ibada nkulu za Mujitu subhanahu wa ta'ala upendo na ntaku karka ibada za sifanyo illa kuwayo irashmenya na dua. Shilangala ibada ya sala ni dua kabisa takuona ihdina sirata almustaqim moja chirongole ndira tosani itakishpeleko jannani sirata alladhina an'amta alayhim ndira ije yawe walongero ya masahaba mitume watu wema warashizo ghairi almaghdubi moja sifanyika kawaja ghadabi kilila wala dhalina wala waja potevu. Ni dua karkawe enzero sujuda chondoka rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni, hiyo nayo chineza ni dua. Chimaliza karka chondoka somo kamilowa yiko dua muntu tasaya futura Allahumma inni laka sumtu wa ala rizqika aftartu moja somo kasawe ajlio funzile rizqizo futurlile dhahaba ad-dama'u wa batalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hiyo ni dua. Chondoka chiwawe tomerezaka kayo nakhtakhabalo nakhtahaja dua rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Chondoka chiwawe enzere katika ibada ya hija siku ya Arafa takuona alhajj Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hija ni simamo Arafa takuona katika siku hiyo watu fanya madua mingi, ni siku ya dua huwa inakujiboa. Chimaliza na ni katika taa ya mujitu jehipendo zaidi chadile katika hizo amali sura za mtu kufanya Ramadhani, chizidhukurile Qur'ani, chizidhukurile somo, chizidhukurile qiyamu layli kondokoa tarawihi hizo ama tahajjudi mtu kwa ina kuondoka na katika ibada sura ikudadhala kufanya kavingi katika mwezi wa Ramadhani ni dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muntu nakhfungo duaye ujiboa na muntu mudai nakhfuturo hapo duaye nayo hujiboa. Chimaliza nanko chondoka chilomba dua takuwa furishize amri ya mujitu cha murilo takuwarashize amriye hadiro mujitu ud'uni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, nrombani cha murile kumnomba mujitu subhanahu wa ta'ala. Suratu Ghafir aya 60 hadi wa qala rabbukum ud'uni, hadire mujainu ud'uni nrombani ni ibada yayo pendo mujitu hadire ninchondoka nchinromba astajib lakum nami takuondoka kinjiba. Chimaliza na kabilo yo kuondoka kumnomba mujitu kila munti ni lazima maadamu humlazima katika sala yakisimama sala manzine na mnomba mujitu jalla jalaluhu isa tena na mujitu ghadhabika wechondoka chizamnomba ughadhabika mfano tukusala takughadhabika mujitu na takutira muloni. Chimaliza isa tena husulowa kuasi chino kudadharata shino ilaqa sura na mojaitu jalla jalaluhu kuasi ismu ya shidda ismu ya dibu madama chino mujitu Madama indahu mafatihu kulli shay, mujitu na ufunguo ya kila kitu. Chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala amruhu baina alkafi wan nun, mujitu chada kun fayakun, chada kun chintu wa kapapo huwa chinakuwa. Chimaliza mujitu inna Allah ala kulli shay'in qadir, mujitu ni qadiri kila chintu, kila chintu. Maradhi nayo nakhtosha upoli ni qadir khondolena, huna maana nakhtosha upati mujitu ni qadir khupa maana ukhupotokelele nakhtosha kwawe hatosatiba tamrapiza kufa mujitu qadira khutosishiriza mubliwa na khudiba na khuatila ondoka mnombe mujitu qadira mukewa na khudiba. Hizo zote hizi ni milango ya dua mujitu shungulile ni ibada chondoka kumnomba mujitu subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamuzize Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mujitu kubaidi chibigengele katika dua ama uko karibu na kishkasa katartibu setashiromba takuwa na kishkasa. Chimaliza mujitu ishikizize aya hadire wa idha sa'alaka ibadi, pindi watana wachondoka wachukhuza, wa idha sa'alaka ibadi anni tarafuya fa inni qaribun, miniko karibu siko kule kwa metaskasi laftaja mikele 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 siwo. Ujibu da'wata da'i, hujiba dua ya menye kulomba idha daani, chondoka chinromba mi falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na chiona aya hii takuona katika aya za Ramadhani kati na kati itila aya ya dua inakuonyesha umuhimu wa dua katika mwezi wa Ramadhani. Takuona katika suratul Baqara mujitu subhanahu wa ta'ala mbele hadiri ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Chimaliza huyo ayaman ma'dudat, ni siku za kuwalanga tu hizi mwezi wa Ramadhani zinafakata na manzile siku 10 zimalize. Kesho itakuwa na manzile watu wanaanza kuranguza Idi, kesho manzile na saloa Idi itakuwa na manzile isa tena. Takuona mujitu di shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ichimaliza tu aya hiyo wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Chimaliza muhimu ni fata'arraf ila Allah fi ar-rakha'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire man sarrahu an yastajiba Allah lahu 'inda ash-shada'idi wal-kurabi, muntu tamfurahisho nakhsulo mujitu kuondoka kumjiba duaye mudai umukarka shidda umukarka kurba, falyukthir ad-du'a fi ar-rakha'i, hadiye naondoke nafanye wingi dua mudai kuraha tamkini nayo nafanye dua nyingi sirinde tu mudai na odibu kwaye kenda mnomba mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam shwanyirize katika adhkaru sabahi, dhikri husomoa, dua ziko somoa, fijiri dua ziko husomoa, masku hichihafidho na kila jambo mbovu hichirombe mujitu khairi za siku hiyo nzimaye, shari ya siku hiyo nzimaye kichondolela. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi. Murugu chawe nayo dua hii takusaida. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, chawe nazo huzni khondolela. Chimalizi chawe na deni dua hii imo katika adhkaru sabahi na masai hizo masku na fi ironi na fijiri usulowa wasiki na kudaima china kulomba dua kama izia kaksani mezi wa dua na maadamu ba muntu islamu na kambilowa ad-du'a huwa al-ibada. Wanazuona diro na Mtume sallallahu alaihi wasallam de mukhul ibada, yongo ama muhimu ya ibada ni dua, ni kuondoka kumnomba mujitu jalla jalaluhu. Chimaliza na kambilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mujitu taku chintu chayo upendo zaidi kama muntu kuondoka kwa aina kulomba dua. Mujitu upenda zaidi kwa muntu na kulomba dua. Iko kisa Abu Moi wakati wa Nabiyullah Musa, waliko ni Nabiyullah Musa ni kalimullah shikoda na mujitu jalla jalalu. Isa nakambilowa siku hiyo muke mondoke ondoshere mambile na sulami kunrombera mujitu kumpamana mi wakati wote nkujaribo sinakhpata mana nrombera nami mujitu na mpemana. Isa tena Nabiullah Musa kudhere na moje chimaliza mambile moja uyu muke uyu nakhsula kuwawe na mpamana. Mujitu adire au wanadamu wamoi huwa pawanashke watupu, wamoi huwa pawabjana watupu nakhtamana wanashke haoni, unakhtamana wabjana haoni. Wakuwa moi huwa pawanashke na wimbiri huwadanganyiriza, wakuwa moi huwafanya aqim, humfanya ni mahani hazari. Na tena katika hiyo za kuzala mara yingine hondoka huwa ni maradhi yanasulakhtabiboa, mara huwa ni muke huzala mubli hazari, mara mubli hazari muke huzala, mara ni mpande mbili huwa wazari, mara ni mubli hazari, mara ni muke hazari, mara muke ocho ondoka chiwaye enzele pete mubli mingine, mara wako hizali lama mubli ocho ondoka chipatira muke mingine, mara henda mujitu kwaye na mruzuka mana. Lakini muntu cha hadra kisawaratira niye menewe ajilize kamujitu ishikamene sai na mpendo na jawabu ya mujitu khandikililo cha mujitu khandikilile kuzawana takuzala tu kila ndira. Sasa tena mambie Nabiullahi Musa mrombera dua mujitu kumpamana nami nonzere isa Nabiullahi Musa mambile mujitu mtana furani muke oyo na khuromba naye na Sulamana hadire mambile ni karka awajo mujitu wa andikililo kuwao wanakuwa aqima, maana inakuwa ni mahani, ni karka awaja mujitu hawapiwa ana. Isa tena maana chondoka mujitu tukhupa ni moi katika neema nkulu za mujitu subhanahu wa ta'ala, na ni mas'uli kuondoka kwa na mdadharatila na msomesha na mbarsha diniye na mbarsha kazi mpaka kwa ina kiingila katika nyumba ya halali. Isa tena wengine tawanayo wanakhtamana wanakulomba na washfanya sabri warebelelo takuwapa ni mujitu umpero ni mujitu untampa ni mujitu. Isa tena kad dunia ni wakati habumoi inakhpitua mujitu kila moi mukhadira kumpa ajiri nyingi akhira. Chimana Nabiullah Musa ile mambile muke uyu mi ni khurombelele mujitu adile khandikilile kwawe ni aqim kwawe ni mahani na bas barabara hadire chondoka muke oyo takhtinda tamaa na muntu asulowi ikhtinda tamaa kamujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam chibarshize jisiyo mujitu hadire na katika Qur'ani, wala taqnatu min rahmatillah, stindeni tamaa na rahma mujitu. Mujitu ni rahimu, chimnomba mujitu subhanahu wa ta'ala ya aina sulo handika yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Mujitu ya aina sulo pangura, ya aina sulo kabila, ya sulo ubadila ndake yemene andishiro la yusalu amma yaf'al. Isa tena muke uchondoka chada ya rahim ya rahim ya rahim, fanya kawingi yo kumnoma mujitu ewe mwenye rehma ye wasi'i maana ka khassa mukhassisu rahma, rahma khassa kwa watu muumini na kulomba nami pamana ya rahim ya rahim ya rahim. Isa kamiloa chondoka muke kama huyu baada wakati mujitu chimpa maana mpele maana baada wakati mtukire lazile na maana na kinenra shimona Mtume Musa mene Mtume Musa ambie maana huyu nani mambile maana huyu mbaka ya iwe si ambile kwawe andikila mahani hadire mujitu ni qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Nabiullah Musa akambiliwa Mtume Musa ondoshere mudaina khuduna mujitu wambile kwa moja oyo mtanao oyo muke oyo ondoshere mandikilile kwaye ni mahani isa mpere hadire oyo mtanawa ntakhtinda tamaa mikuwami baadi ya pata khabari kuwami nanzere ni mandikilile kwaye hazari ntakhtinda tamaa isa tena ondoshere ya rahim ya rahim ya rahim ya rahim na yeye ni aqim hadire mujitu ni mpere. Isa tena muntu na udibu hiyo nayo kumnomba mujitu nayo dua mujitu subhanahu wa ta'ala takufungulila insha Allah ta'ala. Yingine ni mujitu subhanahu wa ta'ala karkawe kulomba dua romba lamna hii mujitu subhanahu wa ta'ala wasifire watu waumini hadire katika suratu Sajda, tatajafa junubuhum anil madaji'i, hondora mbavu zao hondoka karka mahala zao warero masku hondoka husimama mbele za mujitu, yad'una rabbahum, wanamnomba moja yao tadarruan, maana tadarruika kamujitu subhanahu wa ta'ala, khawfan wanakhtia Izakhtakhabalowa wanakhtia maasia yao yafanyizo kwa takpelekwa muloni, wanakhtia ghadhabu za mujitu, wa tama'an wanaotamaa na rahma za mujitu, wanaotamaa na janna ya mujitu, wanaotamaa na maghfira ya mujitu. Wa mimma razaqnahum, na yasichwa ruzukiro, yunfiquna, hutomora karkandira ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena musulowa muntu mudaye na kulombo khawfan wa tama'an, wanaotamaa na rahma mujitu nakhtia waichi za kujiboa makhtia ghadhabu za mujitu ama adhabu ya mujitu. Nako dadharata kwawe kila mara na kulomba, kasababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiri inna Allaha hayyun karimun, mujitu ni hayyi, mujitu ni karimu, yastahi min abdihi, umjera mtanawe, idha rafa'a ilayhi yadayhi, chondoka mtanawe chondro mikono irujisi, an yaruddahuma sifran, kwaye kuondoka kumruda sufuri tampa chintu ba mujitu hujera. Mujitu chimona mtanawe namnomba hujera kumruda mikono mitupu, lakini mbona mara nyingine wachina kulomba dua, china kulomba china kulomba haijibowi. Hiyo ndio darsi yetu ya kesho insha Allah taala. Mudasi shitakumalizo iyi shitakurangala kasababu gani yiko yasiwa china kulomba dua, china kulomba dua hazijiboi. Chimaliza muntu moi nakambilowa waliko Misra, waliko pete maradhi ya kansa peto ni maridhi enzele ka daktari baadi yaye kurangalowa bila maradhi yakhinge kila mahala we baada wakati abu mota kifilila isa tena kama we chisula nikhpowa dawa tu mukhu saida saida, lakini we daktari tizetamaa isa tena daktari tena kudra mkononi kake menye muntu kufa ishikamene na ajalaye chiwaye andikila tasa kuisha takuisha, chiwaye andikilila kufa wakati waye andikilila takufa. Isa tena siwo maradhi ublo kasamara tamuna muntu nayo afia Yesu yu file tamuna muntu na kulala chilini miaka na miaka ye hakufa. Siwo maradhi muntu fililo khtiya kuamini maridhi na kufa amo kuami ije ni mtu mzima ni mzere mubjana hufa mzere hufa menye afia hufa menye maradhi naye hufa. Isa mzere huyu chondoka chimambia maanawe muze daktari ni kamu pesa utahajowa kuwaye na kufanyiriza dawa huyu mambire ni dolari 7,000. Ondoshere chimambe maanawe na kulomba maanawa wechi tabiba nakusula radhiza nakusula mekuparadhia isa tena pami khairi pesa hizo bas mambile babe khairi lata khutabibile mi mambile na kulomba maanawa pami pesa hizo weta kwa pete radhiza wa maana oshtara chimtila kaka ishukuni jisi chimfungira fungilile chimpa baba shimtawakala mujitu hali yaqiniro mujitu amri chisula ni kun fayakunu mujitu chisula ni inna Allah ala kulli shay'in qadir kwa mujitu khadira kila chintu mujitu khariseno maradhi khadira kontrola chondoka moi kamoi chinenda ndilani chidirkamana na manamke wayatima wawaye firo mama mambile endrala wandilani mini aramila ni mukarka idda skhadir kwa mina kulawa enra mera rizqi hadeni enra mtawakale mujitu tu enra isa tena dirkamene manashke huyu na kula na kumudamzere huyu meno mambile kwa sababu gani maana wewe na kulo hadi mame na mbile enra mera rizqi silatilila wana wawe file tachina mtu rahma ya alahbabu fillah na watu wingi wako katika moyo witu amini wako na mahala zingine wako mayatima na maramila chiwe chiwe na kuwa rehema shitakurehemwa na mujitu shtara pesa hizo zote shtara chimpa manamke oyo chimambile enda pelekele mamo mambile uyu muntu shpero izi endra mambile fanyiriza ni masrufu yinu mnombele ni mujitu na mtahaja mujitu na yodibu impeto mnombele ni mujitu chondoka mama shifungula chiona pesa kama mtanga hizo nani leo hondoko mpo muntu dolari 7,000 kwa mara moja ni mipesa kama mtanga ni milioni kama hizo. Sasa tena chondoka kila mara shimnombe ya mujitu kila wakati wa kuja cha kusanya wanawe wachondora mikono moja mpe afia moja yai mukaniani kake fanyirize kila chintu. Isa tena nakabilowa mujitu mondolele maradhi ayo dibu hiyo mondolele daktari uje firatilo kwae baada mezi ba mtu utakufa maana mpeleshere baba mambe maana na kuhissa wakanda kuhissa ulazo na kulazoa dhaifu na kuhissa na zongovu kama zaidi ya zamani Haimperekana mpime baada ya yekpelekowa daktari hadire huyu ntanaba maradhi ayo maradhi sinakiona ndiye mtu huyo ama siwoye habila ndiye nifanyizeni atifanyize biashara na mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire da'u mardakum bisadaqati, watabibeni maridhi winu kasadaka chiwawe na mamu hakhadiri nasula mujitu paafia tomola sadaqa wao sadaqa tomola wanao chiwa hakhadiri tomola sadaqa mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa ondolela iyo kurba yaye nayo. Nakabilowa la tasalanna bunayya adama hajatan, sondroke kumnomba maadamu hajazo. Mara nyingine mshika maadamu lakini fakataka mujitu mbele hadire wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, enraka mujitu romba uje milango hayafungowi ni miwazi uko kila mara kupokera. Hadire Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, mujitu ghadabika nachondoka chilata kumnomba ughadabika mujitu. Nadire wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, na maadamu kila chimnomba leo takhupa kesho vetu na kazi weni jisaiwe kazi yo ni kulomba jisi takhudha tasa nayo chiwawe tunakhadira pa muntu chintu khair peli sura mujitu de qawlun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Isa tena ya ahbabu fillah wakati abu moi sero katika dakika 7 ya mawaidha yetu chimala takisala dakika 10 15 ya siku asishta tarasimu habu moi telefano muntu takuwa na kubigo swali se dakika 7 nwakisha fungura kwa na kubigoa. Isa tena ziko wakati ziko dua hujiboa na ziko zintu husababisho dua chiza kujiboa na ziko masharti na adab na nidhamu usulo muntu kupitira jisa dua kujiboa. Ziko sababu zawe takfanyo chintu fulani shifanya chiwabarika mzerewo dua takujiboa chiwawe kudadhala takuja halali dua takujiboa. Hizo sitakieleza na ni dua gani ziko hujiboa moi kama dua ya mzere chimulumbe maanawe hujiboa hizo dua ya madhulumu muntu dhulmila hujiboa. Sitakuwa kizirangala hizo kesho inshallah taala. Isa tena lata wakati abu moi sero dakika 6 chilangale hizi wakati 6 dua hujiboa, wakati 6 ziko dua hazirudowi. Isa tena wakati wakanda na kambiluwa ni thuluth al-layl al-akhir, الثلث الأخير من الليل، من الثلث الأخير من الليل iyo masku ya akhiri ya masku tibiga mahala tatu iyo mahala ya tatu katika saa 8 za masku 9 za masku 10 za masku hapo dua mustajaba mujitu subhanahu wa ta'ala. Wahada hal uko muntu nasulo kundomba nimpe aye nasulo, hal uko muntu nasukweta maghfira toba nimsamehe, uko muntu na udibu nimondolele wakati oyo una baraka wantu wema hondoka masku kama apoya muda wantu wote walelo hondoka ukodana moja yao shida zao zote humsabiha mujitu wa bil ashari hum yastaghfirun mujitu adie wakati kama oya hondoka kwao wanakuita istighfara kawingi msalila mtume kawingi wanamsujudia mujitu kawingi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mujarrad baadhi ya wakati wa masku kama wakati kama oya una baraka fatahajjad bihi nafilatan laka, fanya tahajjudi nafilatan lak sunna ndako yuthawabu zitakhpata asa haqiqa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila mujitu takenda khondora kuwaye kuweka maqaman mahmudan ni mahala ino daraja sharafu kulu na wechoondoka shida dhalata takhpata. Na dua wakati ya dhinila apotu inakadhinoa dua hujiboa baina al-adhani wal-iqamati, hizo dakika 15 hizo muda ya dhinila hata ina kulindo khimoa dua hujiboa. Chiwawe ngile misikitini karente salile rakaa zo mbili tahiyatul masjidi, chimaliza salile rakaa zo za sunna za udhu, chiwawe ngile salile sunna za udhu tahiyatul masjidi, chimaliza salile qablia, chimaliza kalanta hapo shika dua hulombo ujiboa wakati kama oya unayobaraka. Chimaliza marayane wakati wane hulomboa dua sura mtu kuwaye na kulomba dua zina kujiboa ni wakati wave adbari salawat alkhamsa nakabilowa sala tano baada ya sala tano imamu chimaliza kutomula salamu Apo tena apo ifungila kuwawe na kuromba dua zo zinakujiboa, ni wakati dua hujiboa. Ondoka apo msabihe mojo, leta istighfara, romba dua, dua yosaikh pata kujiboa. Husuloa mtu muumini kujariba kuwaena kizigaza wakati izi ziyo dua hujiboa. Na kabilowa na siku ya jima iko saa, iko wakati, iko kwayo dua ni mustajaba. Dadalata jima nzimaye wanazioni wengine wahadiri ni baada ya sala la pili hata kharba ironi, wengine wahadiri ni muda imamu hondroko na khpando karka mimbari apo jima dua apo ndio mustajaba, kwawe na kuondoka na kujariba na kuromba dua wakati oyo. Chimaliza wakati mingine dua ni mustajaba ni mudawe na futuro funzile mtu oyo mzimawe kalente kandala ka ajili ya mujitu, kalente kaoni ka ajili ya mujitu, kalente na sile shahawati zako kistereha na mukeo ka ajili ya mujitu, msabihile mojo, somele Qur'ani hapo tena na kabidoa wakati wawe na futuro hapo dua yo ni mustajaba. Romba, rombela wanao, rombela muiwo, rombela Islamu, rombela akhirayo, rombela duniayo, rombela kabriyo mujitu kufanyiza rawdatu min riyadil janna, romba kupata husnul khatima duniani mudawe takufo kwawe na kufaka toba na shahada. Siku ya Arafa, siku ya Arafa tarikhi 9 ya Dhulhijja, watu mudawe enzo Arafa hapo nakabilowa nayo dua ni mustajaba, dua huwa zinakujiboa chidadharateni. Ayuha alahbabu fillah, chimo katika mezi dua hujiboa katika mezi wa Ramadhani mtu nafungo dua ze hujiboa chidadharateni, lakini ziko sababu ya zintu husababisha muntu dua ze chiza kujiboa. Kesho ndio tutakurangalo inshallah taala, na ziko shuruti ziko muntu sulokupitira kuwaye kupata dua kujiboka hima, na ziko sababu zintu ziko zaita kufanyo itamfanyirizo sahari dua kujiboa, na ziko dua khasa ama wantu khasa chikulombera dua ni mustajaba, kama mzere wa kuondoka kulombera dua wa mustajaba. Alhamdulillah, mshukura mujitu leo takuwashikamilishize siku ya 10 Ramadhani, wengine wafunzilo siku 11 leo takuwa kamilishizo. Alhamdulillah, ni neema ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Shina mnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala nashtakabala mujitu nashpa tawfiki kufanya hizo amali zero katika mwezi wa Ramadhani insha Allah. Barnamiji yetu ya mawaidha imalize hapa, shitakiingira chigawali cha pili wayo khtara suali insha Allah, na mudawe takubigo hadamini fulani na kubiga hafa fulani insha Allah taala. Na kila munti isa china kulinda simu dakika 15 ziko insha Allah. Muntu takubigo tutakuwa china kujiba na china kurangala biidhnillahi alkarim. Mujitu yaita kichwa fikhiro jisasi kujiba kumadhihira nduza zitu wawadhihira insha Allah ka ya ilmu ya mujitu shpero insha Allah taala. Isa tena usulowa kwasi siku hizi zero china kudadharata hata sio kwa simu shtakinenza bomo kudadharata Ramadhani itakuya na kabilowa wantu wa Ramadhani malize Ramadhani haimari ndruwa Ramadhani makani itakuya welakini hal wetakuwako amandi wetakuwa malizo takuwa amo mukabrini kako manzine katika lahdi yako finikilila hapo takuwa amo manzine webapururishile manzine mzima usele mishpata Ramadhani na kuyo mujitu na iwo. Sasa tena hata sija kwendo simu inshallah, line ziko tayari ziko wazi, mtu asokupiga takhadira kupiga inshallah taala. Isa tena Ramadhani kila muntu ni fursa yawe kuondoka kuwaka akhirayo, kuwaka zirungu katika janna, wawe na kuondoka na kusaida masakini, wawe na kuondoka na kufuturisha masakini, kurehma wana mayatima. Hiyo ndiyo mabarsho ya Ramadhani inasulosi kubarata kuwasia baada ya Ramadhani kupendana, kurehmana, kusaidana, kuheshmana, kuwasichina kusaidana katika kila khairi inshallah. Ichibigoa simu shina kulinda simu ilfunguro 41 51 51 0 funguro 41 51 51 0 0 maanaye 061 41 51 510. Hiyo ndio itakuwa Insha Allah katika waja na kishikaso watakhadira isa kwa wana kubiga shiko tayari kwa sisi nakupokea simu zao wakati ya bomo sero insha Allah taala biidhnillah alkarim. Na darsi natasichi na kinenzo izi insha Allah sula kwa iwisha tu wantu nidhamu ya barnamij zitu chibigwa simu insha Allah shitakuwa china mamana cha kujiba simu. Barnamij zitu hatasi chiko katika mui wamini chiro kufanya da'wa chiro kuvilana kandila mujitu kamurana zema kurebana ziwovu takuwa chiko insha Allah kila munti iko darsi ya wake misikitini katikhi na Abdurrahmani hapo iko pande la madrasa iko muntu khadra kuya saa 3:30 hatta saa 4:30. Chimaliza baada ya hapo chimaliza wa ni darsi ya shpinri misikitini kaasadi kila munti wa mwezi huyu wa Ramadhani siku zisero shilawa hapo ndio barnamiji yetu ya hapa katika studio ya Radio Barawa huwa ndio chinafanywa barnamiji hii ya Ramadhani, darsi za Ramadhani isma chintu itakichisaido katika somo yitu ndio yasishtafanyo insha Allah taala mujitu nashtakhabala chimaliza hapa nayo hanza 8:30 kila munti mwezi wa Ramadhani mzima wishtakuwa chiko hapa insha Allah taala ruhu na afya chiwayo iko chimaliza mpaka saa 9 wa robo insha Allah. Insha Allah muntu bishiro na naam. Salamu alaykum.
السلام عليكم.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo na hafayo
عبد القادر شحير صحافة بغدادي.
Abdul Qadir Isa
عبد القادر إدريس شحير.
Idris si
إيه.
Gema Sheikh Abdul Qadir. Naam. Ay swali.
شيخ نصاري نعم.
Bismillah. Haya
نخامة مور شوي نصار مخاطرة خولشة.
kwa hiyo nakuondoka na mkodisha mke
إيه.
barabara inshallah. Sitatoa swali Abu Moi kasa kama kawili sitakujiba inshallah.
إن شاء الله.
Shukran. Ndugu yetu Abdul Qadir Bishire na wengine chinakulinda inshallah karka hapa Radio Barawa takuwa nakubigo china kujiba. Sitakanza kujiba suali ya akhuna na Abdul Qadir ya Uzizu Abdul Qadir Idris na kuhada karka mezi wa Ramadhani wena fungo takhadira kuondoka kukodisha maana mkodisha muke. Isa tena mezi wa Ramadhani mezi wa ibada, mezi wa Ramadhani ni mezi wa tauba, mezi wa Ramadhani kila mtu jawabu za yeshfanyo haimridhishi mujitu haisulowi wae katika Ramadhani na kuondoka na kufanya wawe na kuondoka na kukodha na muke siwo mukewo wepe kumahala jisina karanto naye sharia ya Islamu haikhiri hasa katika Ramadhani wawe ambilani ya baghi sharri aqsir, ewe muntu nasula fanya shari jawabu hazimridhishi mujitu retama satwena chiwawe muntu namsula yiko lamna dini isawi fasahiro muke kuwaye usowe tu wazi na mikono ye na kawo nyumbani kwawe na mmera mahramu kwawe uko mahramu ye hapo ni jisio, lakini kwawe na kiendra mara takuda mijawabu milaghwi mighurafati minini kila chintu na ye siwo ijeyo wala somokeo sioni. Mara nyingine wengine shtahadhareni, mara nyingine sione tu kwa umuble na kukodisha waye na kupenda na sula kulola. Mara nyingine wengine utira wantu katika chapalo takenda kufanya nawe zina, takenda kutira mimba haramu, takhuluka nomaki takhulata. Mara nyingine maskini wake ukhadaika utosheni una kunrumu kumpenda takunrola takumfanya mpaka umpeleke katika kufanya zina. Huwa uko tayari maskini jisayo mambiro mitakupenda takufanyiriza takunini tamtira katika ije bahari mbali mara moja chondoka chizina naye takuondoka kushika mimba za haramu takuondoka kupata madhambi ya zina ni hatari. Hapo nakambilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire watu wawili achidirkamana watatu ni shetani muke na mublim anaye shidirkamana karanta shetani huwa nakuwavuzila wao na kuondoka na kufanya jabu mbovu wanafanyo. Hiyo ndio insha Allah dadalata Karka mezi wa Ramadhani ama na wakati mingine tadhalata kepukana inshallah. Inshallah istakhtara. Naam, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakhudhan iyo inna na afa
Ina Umar Hassan Sakawa maktura su'alata Sheikh su'ali mushi kama nina ba.
Umar Hassan. Naam, bismillah. Lete
Kalanda hapa Baghdadi.
Baghdadi Umar, igema igema.
Kama su'ali hapa kaada muke su'ali sanu kumlola ni nyumba za zile manasi manto pia mlola mama isi.
Haya tena inshallah. Shukran barabara.
Ha?
Barabara la takasa kama kawili kujiba.
Okay.
Yuzi suali hii walikuyuziza akhuna Umar Hassan kabaghdadi na kuuzo na kuhada muntu chondoka chiwaye kodhere na muke chimaliza ondoshere fanyize zina naye chimaliza ondoshere za zile maana wa haramu ama maachisi katimini wa doa maachisi oyo mitakhadira kendra kumnora ama wengine kwa da mikurara naye mbele yuzi cheleze na leo sitakeleza tena inshallah yakandra na kambilowa mbele katika dhambi yawe ingiro ya zina ni katika madhambi makulu makulu dirka rudaka mujitu rete toba rete sendre mujitu wetukiro idhambi ya zina naye kurebero nawe tukuleta toba mtie mujitu mara nyingine na toba ni kwawe ihtirania sirudili tena idhambi kama hiyo. Dhambi ya pili ni kuwawe mdhiishize manashikia wantu mathali wantu shikasa kwaye ondoshere nayo maana maachisi nayo wengine hata hawakhiri hata kumnola wa hoyo chiwabe uje banzele ze maachisi nawe takenda takuwa nakenda na mdhiisha manashikia wantu mara na mdhulma mkhadaile mitakulora mitakufanya jisi kila chintu takullai takufanya si enzele mtile katika chaparo mtilo kwaye enze shemimba haramu za zile maana ni maachisi isa tena hapo ni kaka ni hatari nayo chimaliza oyo maana nanko ondoshero naye mingire haki yewe mingiro takhtandoa takhizoa takunini mbashirize haki ye maana oyo tana wawaye maana oyo tana wawaye ka sharia ya Islamu mana oyo mbamamaye baba oyo maana oyo hamdahalati baba wala baba hamdahalati mana oyo chondoka chiwaye wele tajiri ni mjana ondoshere fire baba oyo hakhadiri mdahalata mama tamdahalata maana oyo mama wala maana oyo hakhadiri kuvilo ina ya baba oyo katikinu we mzazire siwo ka sharia ya Islamu katikinu tamuchintu mana oyo katikinu tayimu ismu chintu isa chiwaye baba uyo ni mjana ondoshere baba za zile wana kamuke mingine ni wanashke mjana huyu chondoka chenda chimdara tamtoza udhu tamtozo pesa tena nawe madama tayimo bachintu katikinu yena wanashke wengine kakao ni sawa sawa pesa tena lakini kwa maadamu humpaye kwa awe na miwa mana huyu mbako sio maana yake sharia so wako we lakini wena iwa kwa undimini mzaziro ni mzazi kaandira haramu itakhupa takhadira kwa awe na kenda na kulala naye kwa awe na kenda na kupanda chilini naye na kulala naye na mtira mimba takhadira itakhupa we hiyo ndio ni kurba. Sasa tena chimtie mujitu chetelele dini ya haki mujitu tahadharishize na zina na mujitu subhana ta'ala fanyize halali muke chiwawe hata moto kutosha menewe fungile wawili fungile watatu fungile wanne tachile kwa hata mtu naenda na role watatu wala wanne wala wawili moyo kutosha alhamdulillah lakini kwawe na kuondoka fanyiliza hizo zote za halali na kubera za haramu ni hatari insha Allah. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Igema bismillah inna na hafa
Hapa wadajiri ina nim ayasir.
ina
Nim ayasir nim.
نعمة. نعم نعم igema swali
Nim ayasir. Suali maana iko suali Isubela taka sual hiyo mahala pazoa isa nakuhadoa masali we muntu na mirazima na miro kana mtu oha isi kana we na mirazima maana ndio chiwawe tumeeleza takadira mshikafera.
Naam, ni deni wena milo
Ni deni kama ti jishila bori enzela andika omuntu ulinza we hata mtu ochikhili na mini shar'a hata jisii kama zisiwe.
isa tena. Barabara barabara, shukran inshallah, ahsanta, sitakujiba inshallah. Hii ni suali neema ama neema na kuhadoka hapa wadhajiri deni muntu hizo deni saina kuhado na iyontini zintu ziwili mbalimbali. Deni ni chintu inakupasanua wena kumpa chintu mikondoka khurudira chintu kupasize shilingi 1000 kwa mina kuondoka na khuripira shilingi 1000. Isa tena dini yitu ni wadhihi, sisichondoka shifanya makosa ndisi Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara na katika sura Qur'ani nzima tamu aya nkulu kama aya deni, ya ayuha alladhina amanu idha tadayantum bidaini. Takuona katika akhiri karibu ya sura al-Baqara ni tarafu ya deni, na Mujitu adili andikisha nani mudawe na mpo muntu deni mandikishe chimaliza nomake adili onyesha wana wako wantu mashahidi wa mimpele uyu kadhaa keshoke chisula kuinkira iyo maandishi yako ndio itakayokupeleka mahakamani kuwadhiha na takhtukula mashahidi wako. Chimaliza iyo yawe na kuhado waninti muntu ondoshele mfano chiwaye ama mbishire bori muntu weshere mashahidi waye na lawe mashahidi wa wandandaka na wanahadendake mitakhadira mshika akhira wechiwawe mpele muntu deni pesa ni haki yimoshingoni kake lazima kulipoa na chimaliza hata katika wiratha wake na kabiloa katika dahari yake lazima kutomoloa kwayo na kulipoa deni hiyo. Esawe oyo muntu na kuilo deni muda oyo muntu nakenda kusaliloa mtume takisalila wantu chiwaye na kuilo deni chihada nana khtaro dhamana deni iyi isamanawe ahliye hondoka moi takuhada dhimma imondoshere uyu muntu naye na iwadhihe na tukule mbarakhaze na lete na ahade na mina mira pesa fulani itakhtomoloa karka dahalie kuwaye takhpoa chiwataku dahalie ahliye watakulipo na chiwawe na yonti usulo wa sharia yiko waye muntu nazo mbarakhazo na ushahidizo na kila chintu, lakini chiwa muntu ondoshere wetu nayo tiso yake ondoshere fanyize kwa ndake fanyize mbarakha za wanafakhi mujitu na miwila kwa so yake na wala na iwa ni wanafakhi na iwa kwayo ni kadhulmu na iwa kila chintu fanyize mashahidi wanafakhi maadamu lelo takenda tafanyiriza utarfatore, lakini kamujitu haifakatilowi oyo takuonawe kamujitu haifakatilowi. Kisa tena husulu wakati ya mujitu muntu shtara chigawari shkhadara itakuwa sababu yawe kenda jahannamu nave oyo muntu nakudao kwayo ndaka oyo muntu nakudao lazima kutukura kwaye na kuleta shahidi yake na kuleta minti indaka marakhaza sizi shahidi ya sawa. Naam, salamu alaikum.
Haya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Inayo na hafayo
Ina Abdulqadir Bakar niko.
Abdul Qadir Gema.
Sheikh kuna jifu tani pesa si pesa pesa zile zile pesa pesa tani jini jini na haram ya halali na bila.
Haya, asante. Kujiba hiyo basi funzile barnamij. Shukran. Kasas. Sheikh Abdul Qadir na kuhada muntu chiwaye ondoshere pete pesa nti pesa tena ni halali kujami ama ni haramu chiwawe ondoshere mene muntu soyozi mpotere nzake kwawe ondoshere tiyo chovuni hapo ni dhulma soyona kuona menewe maskini zimpotere, lakini chiwawe na kiyinendera tu ondoshere pete pesa hapo nti zamani tambilowa waliko endra na adisha hapo hadanzanani mimpete chintu fulani ama muntu chiwaye pete mathali lata pesa pete simu misikitini ama pete saa ama pete chintu ama mpete mbuzi yawe takuwa peto Tameka mahala takubigalkele nani bashizo simu misikitini ndimi bashizo simu hadda tena ayina ni namna gani ni simu fulani ije fulani fulani takuayina chiwa ndio tampa menewe. Lakini leo wechondoka chihadamim hete pesa nti zanani kila mtu khamia zake isa tena chitahadharire hizo zitakuwa zako inshallah taala itomole sadaka ama itumikile kasatakuba uaminifu chimwambia mtu banzanani takhamia zaka. Sasa tena hizo mojitu kufungulilo ni riziki hizo tena na wewe tumole sadaka ama tumira zile yawe tatumira inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Na china kumaliza hapa china kumalizo chimnombeni Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashtakabala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa ni Radio Barawa, kesho inshallah mpaka saa 8:30 mpaka saa 9:15 mujitu nashikatabila nashfanya watu wa kesho nashtakabala somo zetu nashpa afia na chila tahuri na mulo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.